بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آذنا الله منا وإياكم من النار. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. Kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu. Tunamsifu, tunamwomba msaada, tunamwomba msamaha, tunamwomba uongofu. Tunajikinga kwake Jalla waala na shari ya nafsi zetu na shari ya baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Aliongozwa na Allah baada ya kujiwa na uongofu akaufata, bila shaka huyo ameongoka na baada yake hakuna wa kumpotosha. Na yule ambaye alijiwa na uongofu akaupa mgongo hakuufata, bila shaka amepotea na baada yake hakuna wa kumwongoza. Ninashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, na ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba Bwana wetu Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Waislamu, maneno mazuri ni kitabu cha Allah Qur'ani, na uongozi bora ni uongozi aliokuja nao Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mambo mabaya Waislamu kila siku ni mambo ya kujianzia. Kila jambo la kujianzia katika dini ambalo unajua halina ushahidi katika Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, wala halina ushahidi katika mafunzo ya mtume kiongozi wetu, wala halina ushahidi katika wafasi wa maswahaba, wafasi wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Jambo hilo huchukuliwa ni uzushi, na kila chenye kuzuka asili yake ni upotevu, na upotevu ndiyo sababu kubwa itawachukulia wengi katika umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kusukumwa ndani ya moto wa Jahannam. Ninamwomba Allah jalla waala anikinge mimi na nyinyi na uzushi, na pia atuweke mbali na moto wa Jahannam. Waja wa Allah, nakusieni kwa mara ya kwanza bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufata amri zake tunazoambiwa na kuacha makatazo yake tunayokatazwa kila siku, na wala hawajapata waja wema kuhusiana jambo lililokuwa bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, watukufu wa Islamu, amma khutbatina leo, ama khutba yetu ya leo tutazungumzia almu'min mir'atul mu'min, Muislamu ni kioo kwa ndugu yake Muislamu. Naam, waja wa Allah, kwanza tambueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujua sisi wanadamu, wale wote ambao waliokuwa na akili timamu, wale wote ambao waliokuwa na akili iliyokamilika huwa wanaelewa na kujua kupitia njia ya mifano. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amepiga mifano ya aina mbalimbali ili tuweze kuelewa na kujua yale ambayo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuyafanya, na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyoyataka tuweze kuyaacha. Naam, watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Kahfi aya ya 54, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ana linnasi min kulli mathal, na kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameweka wazi, amefafanua na kupambanua kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu ndani ya Qur'ani kila aina ya mifano, ili watu wapate kupata mawaidha kupitia hiyo mifano, ili watu wapate kujua yale ambayo wanayoambiwa. Naam, watukufu wa Islamu, huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano, na kwa kutaka kuelewa vizuri mifano tutaleta kisa. Ndugu zangu watukufu Islamu, alikuwa bikize mmoja ana shida, akajielekeza kwa mfalme kuweza kumwambia shida yake. Alipofika mbele ya mfalme akamkuta mfalme yuko na watu, akaona siwezi kutoa aibu yangu mbele ya watu. Kwa hiyo akamwambia mfalme, akimshtakia kwa mifano, akamwambia: ewe mfalme, kimechonileta mimi hapa na kuja ukushtakia uchache wa panya nyumbani kwangu. Panya nyumbani kwangu hawapiti, panya siwaoni tena, wamenikimbia. Subhanallah. Baada ya kuzungumza hayo, bibi kizee akaondoka. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mfalme alipoondoka bi kizee, mfalme akawaelekea wale ambao aliyokuwa nao, akawauliza ya kwamba mmemsikia huyu bibi kizee anasema nini? Wakasema ya kwamba hatujui wala hatufahamu anachokisema. Kwa hiyo mfalme akawaambia, mzee huyu amekuja kushtakia njaa nyumbani kwake, ya kwamba hakuna chakula. Naam, watukufu Waislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia katika suratu Al-Ankabuti aya yake ya 43, Mwenyezi Mungu anasema akituambia kwa mifano ya kwamba watilkal amthalu nadribuha linnasi wama yaqiluha illa alalimun. Huyu ni Allah Jalla waala anasema ya kwamba na hiyo mifano ambayo tunapiga kwa watu na hakuna wanayoielewa hiyo mifano na kuijua vizuri sana isipokuwa ni wale wenye elimu ambao wanaojua. Naam, watukufu wa Islamu, na katika suratu Al-Hajj aya ya 73 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano mwingine na anatuomba ya kwamba musikilize kwa makini mfano huyo ambao mnaopigiwa. Anasema Allah Jalla wa Ala, ya ayuhannasu, enyi watu, ya ayuhannasu, enyi wanadamu wote, dhuriba mathalu fastami'u lahu, umepigwa mfano basi mnatakiwa musikilize mfano huyo. Kisha baada ya kutwambia huyo mfano anasema ya kwamba innal ladhina tad'una min dunillah, hakika vile ambavyo mnavyoviomba mnavyoviabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tambueni ya kwamba hivyo lan yakhluqu dhubaba, haviwezi kuumba hata nzi. Ndugu zangu, vitu ambavyo vinaotegemewa vyenye peke havijimiliki haviwezi kuumba hata nzi. Mfano Allah anatoa walau jitamau lahu, hata kama itakusanyika miungu yote, hata kama itakusanyika vyote vinavyoabudiwa haviwezi kuumba hata nzi. Kisha Allah akasema kuonesha udhaifu wa hivyo viumbe vinavyoabudiwa, wa in yaslubuhum dhubaba shay'an, na ikiwa nzi itawanyang'anya au masanamu kitu chochote kutoka kwao. Nzi, ndugu zangu watukufu Waislamu, ambayo inadema katika vyakula, inadema sehemu mbalimbali, ikichukua kitu kwa hao ambao wanaoabudiwa, la yanstaqidhuhu minhu, masanamu hayo hayawezi kukichukua wala kumnyang'anya nzi kile ambacho alichokuchukua kutoka kwa hao masanamu. Kisha Allah Jalla waala akasema ya kwamba dhaufa talibu walmatlubu, wote wawili ambaye ni nzi na masanamu ni madhaifu, ni wanyonge, hawajiwezi, hawana lao wala la mwenzao. Namu watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Luqmani anajigamba kwa ujuzi wake na utukufu wake wa kuumba, anasema ya kwamba khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabba wa anzalna minas samai maa Faambatna fiha min kulli zawjin karim. Huyo ni Allah jalla waala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu mnayoiona bila kuwa na nguzo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni Allah tabaraka wa Taala kaumba mbingu saba mnaziona, bighairi amadin, bila kuwa na nguzo. Na baada ya kuumba hivyo, ndugu zangu, Allah tabaraka wa Taala akaweka milima katika ardhi ili msiwezi kuwa mnayumba yumba, kwa kuwa ardhi iko juu ya maji. Akaweka milima kama vigingi ili mpate kustawi na kutembea na kwenda na kurudi. Baada ya hapo Allah jalla waala na akaweka wanyama aina mbalimbali katika hiyo ardhi, viumbe mbalimbali katika ardhi, alafu akateremsha maji kutoka mbinguni, na hayo maji ndugu zangu yakaotesha mimea mbalimbali kwa ajili yenu. Kisha anageuka Allah tabaraka wa taala kwa wale ambao wanaabudu visivyokuwa Mwenyezi Mungu jalla waala, anasema hadha khalqullah, huyu ndiyo uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vyote hivi Allah kusaidiwa na yoyote, vyote hivi Allah kupewa fikra na yoyote, ameviumba peke yake Allah jalla waala. Sasa anakuulizeni nyinyi ambao mnaotegemea vitu ambavyo visivyoweza kuumba, faaruni madha khalaqa alladhina min dunihi, basi nionesheni hivyo ambavyo vinaabudiwa kinyume cha yeye Allah vimeumba kitu gani? Ndugu zangu watukufu Waislamu, huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaonesha kwamba vyote ambavyo vinaabudiwa kinyume chake ni batili, ndugu zangu. Na katika surati Yusufu aya 39 mpaka 40, Yusufu alipoingizwa gerezani na wale jamaa zake wawili walipomletea habari ya ndoto kwa yale ambayo walioyaota, kwanza alianza kuwapiga msasa wa kumjua Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf amekaa na vijana wawili, anawaambia arbabu mutafarriquna khairun amillahi alwahidul qahar, je, miungu iliyofarikiana, miungu ambayo ni mingi ndiyo bora kuabudiwa kuliko Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni mwenye nguvu ya kuweka kila chenye kuwa na nguvu chini, hakisalimu kinasalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Yusufu anawapa tauhidi kabla ya kuwajibu maswala yao, akawaambia ya kwamba ma taabuduna min duni man taabuduna min dunihi illa asmaa sammaitumuha antum wa abaukum, hamwabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni majina ambayo mmeyapanga nyinyi na baba zenu. Huyu ni Yesu wa sanamu, huyu ni Maria wa sanamu, huyu ni Liang'ombe, huyu ni Kimbirigiti. Ni majina mmeyapanga nyinyi wenyewe na baba zenu ndiyo mmeyapanga. Ma anzalallahu biha min sultani, Mwenyezi Mungu Jalla waala hakuteremsha dalili Waislamu kwa hivyo ambavyo vinavyoabudiwa. Inil hukmu illa lillah, na haikuwa hukmu isipokuwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye amara alla ta'budu illa iyahu, Allah tabaraka wa taala ameamrisha asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika dinul qayyim, kufanya hivyo Waislamu ndiyo dini iliyokuwa sawa, ndiyo dini imesimama sehemu hiyo iko sawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi miongoni mwa watu hawajui hapo ndipo palipokuwa dini iliyokuwa sawa. Naam, watukufu Waislamu, na katika suratu Ibrahima aya ya 25 mpaka 26 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano akitwambia sisi ya kwamba alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba. Je, ewe Muislamu, hivi uoni Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa neno zuri ni sawasawa na mti mzuri, mti ambao asluha thabitun wa faruha fi sama, shina la mti huyo Muislamu liko madhubuti kabisa, limekaza vizuri katika ardhi, na mti wake ndugu zangu watukufu wa Islamu, ambao matawi yake yamepanda juu kabisa. Huyu ni Allah anatupa taarifa. Wanazuoni wa tafsiri wakatwambia ya kwamba neno zuri ndugu zangu lililotajwa hapa ni kwamba la ilaha illa Allah, La maabuda bihaqi illa Allah, ya kwamba neno zuri la mtu kulijua na kujifunza ni kalima ya la ilaha illa Allah, hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neno hilo ametuhusia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kuwahimiza watoto zetu kuwafundisha neno hilo, na kama watakufa tusiwi na shaka na watoto zetu. Haya ni mafundisho ya Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, kuwafundisha watoto zetu la ilaha illa Allah. Ndugu zangu watukufu Islam, pia akasema na mti mzuri uliotajwa hapa ni mwaminifu ambaye aliyeshikamana na sheria za Mwenyezi Mungu akaziweka katika vitendo. Sote tunajua ndugu zangu ya kwamba imani na matendo vinakwenda pamoja, lakini wengi tumeghafilika katika matendo. Ni Waislamu, lakini matendo yetu kuyaweka katika vitendo kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wachache waja wa Allah. Muislamu ambaye aliyechukua sheria za Mwenyezi Mungu na akaziweka katika vitendo, pia anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutwambia huyo mti ambao Allah Tabaraka wa Taala ameusema tuuti ukulaha kulla hini, huyo mti unatoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu ambaye aliyeshika imani yake vizuri na akaiweka katika matendo, kila wakati anaifanyia kazi, na hayo matendo yanazaa matunda yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kisha Allah akamalizia akisema wayadhribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun. Naam, waja wa Allah, na Mwenyezi Mungu anapiga mifano hii kwa watu ili watu wapate kupata mawaidha, ili wapate kukumbuka wanadamu yale ambayo wanayoambiwa. Naam, waja wa Allah, katika aya 26 suratu Ibrahima pia Allah Jalla waala akapiga mfano wa neno baya akasema ya kwamba wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin nijituthati min fawqi al-ardi ma laha min qarari. Na mfano wa neno baya Waislamu, neno la kufru, neno la kumpinga Allah Jalla wa Ala, neno ambalo linamtoa Muislamu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema ni mfano wa mti mbaya, mti ambao mizizi yake haikukaza katika ardhi, mti ambao mizizi yake iko juu, hauna msingi katika ardhi. Namu watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Jalla waala anatufundisha kwa njia ya mifano na anatupigia mifano ili tuweze kujua na kupata mawaidha na tuelewe yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka tuyafanye na yale ambayo Allah Jalla waala asiyoyataka tuyaache. Namu watukufu wa Islamu, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, rasulul umma wa sayyidu thaqalaini, mtume wetu kiongozi wa umma huyu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufuata Waislamu mwongozo na mwenendo aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, akitufundisha Allah kwa mifano, pia na yeye mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama vile vile amefundisha kwa mifano mbalimbali, na moja ya mfano mtume wetu aliyotufundisha ni yale maneno yake ambayo aliyosema kutuambia sisi ya kwamba almu'minu mir'atul mu'min, Muislamu ni kioo kwa ndugu yake Muislamu. Utakuwa kioo namna gani ndugu zangu? Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idha raa fihi aiba, Muislamu akiona kwa ndugu yake Muislamu aibu ya aina yoyote, dosari la aina yoyote, ana tatizo la aina yoyote, aslahahu, Muislamu anatakiwa amtengenezee ndugu yake Muislamu, amwekewe sawa Muislamu mwenzake lile kosa ambalo aliloliona kwake, anatakiwa aweze kulitengeneza. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ukimuona ndugu yako Muislamu anakosa, lazima uweze kutengeneza. Wanazuoni wakatwambia ya kwamba Mfano huyu Waislamu laiti tungeuelewa vizuri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu mifano, wama yaqiluha illa alalimuna, na hakuna wanaoielewa na kuijua vizuri mifano hii isipokuwa ni wale wenye elimu, ni wale ambao wanaojua. Kisha akasema, ndugu zangu, mfano huyu ikiwa tutautambua utafanya maisha yetu yawe mazuri, usalama na amani utapatikana katika jamii. Kisha wanazuoni wakasema ya kwamba Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama amepiga mfano wa kioo, ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa sababu kioo kinampa mtu ushauri anayejitizama katika kioo. Kioo kinakupa ushauri ndugu zangu, katika kuweza kujitizama, kinatoa ushauri kwa mwanadamu bila kusema wala kupiga kelele. Moja ya jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ni kwamba huwezi wewe Muislamu kuona sura yako wewe mwenyewe, lazima utahitaji kioo ndiyo uweze kuona sura yako na makosa yako yanayopatikana katika sura yako. Utajiona ndugu yangu Muislamu kupitia kioo. Kwa hiyo tambua ewe ndugu yangu Muislamu, kioo kinakupa nasaha, kioo kinakupa ushauri bila kusema wala kupiga kelele. Na wewe mwenyewe ukijitizama utajua palipokuwa kosa, na ndiyo Muislamu anatakiwa awe kwa ndugu yake Muislamu. Ukamtizama mwenzako ukaliona kosa, unamshauria, unamwambia bila kupiga kelele. Inatakiwa Muislamu awe hivyo kwa ndugu yake Muislamu. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, Muislamu ukiona makosa ya aina yoyote kwa ndugu yako Muislamu, unatakiwa utengeneze, uyaondoe bila kusema wala kupiga kelele. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba kioo turika mafika biduni ziyadatan au nuksani. Tambua ya kwamba kioo kinakuonesha hali yako jinsi ulivyo bila kuongeza au kupunguza, na ndiyo Muislamu anatakiwa awe kwa ndugu yake Muislamu. Hautakiwi kumpa sifa ambazo asizokuwa nazo, na wala hautakiwi kupunguza kwa yale ambayo unayajua ndugu yako anayo, ni sifa zake, lazima umpe. Na muwaja wa Allah, kioo kinaonesha makosa yako ambayo uliyoyafanya wazi wazi bila kuficha wala kusema. Kioo, ndugu zangu watukufu wa Islamu, hakimwambii anayekuja kujitizama baada yako ya kwamba mtu fulani aliyekuwa hapa yuko hivi, ama amekuja baada yako alikuwa hivi. Hapana ndugu zangu, kioo hakisemi, na ndivyo Muislamu unatakiwa uwe kwa ndugu yako Muislamu. Na watukufu wa Islamu, kioo kinaonesha sura yako pale ambapo wewe mwenyewe unajitizama katika kioo, na ukiondoka ndugu yangu Muislamu, kioo hakionyeshi tena. Na hivyo ndivyo Muislamu anatakiwa awe kwa ndugu yake Muislamu. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, Muislamu unapokuwa na ndugu yako Muislamu, tambua kama wewe ni kioo. Ukimwona na kosa ndugu yako muoneshe, mwambie kosa lake, sio umseme pembeni. Hapana ndugu zangu watukufu Waislamu, na hivyo ndivyo Muislamu anatakiwa awe kwa ndugu zake Muislamu. Naam, watukufu Waislamu, Imamu Maliki, Imamu Darul Hijra, anaeleza juu ya mji wa Madina akisema ya kwamba adraktu bihadhihi albalda, mimi Imam Maliki nimekutana katika mji huyu wa Madina akwama, niliwakuta pako watu mji wa Madina, niliwakuta watu wakiishi ndani ya mji wa Madina, laisa lahum uyubu, watu hao hawana aibu yoyote, watu hao hawana dosari lolote, hawana makosa yoyote. Fahabu nasa, lakini watu hao wakaanza kutaja aibu za watu wengine. Na hiyo Waislamu ni tabia iliyokuwa mbaya kabisa, kuanza kutaja aibu za watu wengine. Ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatufundisha ya kwamba anasema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika Fadhkuru uyuba nafsika, ewe ndugu yangu Muislamu, pindi utakapotaka kutaja aibu ya ndugu yako yoyote, aibu ya Muislamu mwenzako, basi kumbuka na wewe huna aibu mpaka utaje aibu ya mwenzako. Ukifanya hivyo ukakumbuka, itakusaidia kukaa kimya, na kukaa kimya, ndugu zangu watukufu Waislamu, ndiyo bora kuliko kusema. Kukaa kimya ndiyo bora kuliko kusema. Waislamu, anatuambia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, almu'minu mir'atul mu'min. Ewe ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba Muislamu ni kioo kwa ndugu yake Muislamu. Idha raa fihi aiba aslahahu, akiona kwa ndugu yake Muislamu kuna aibu, kuna kosa la aina yoyote, anatakiwa amtengenezee ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa sisi Waislamu tufuate na tuige na tujifunze mfano huyu anaotupigia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Kisha Imam Maliki, ndugu zangu watukufu Islam, akasema kwa wale watu wa Madina ambao waliokuwa na tabia ya kutoa aibu za watu, kwa sababu hiyo faswara lahum uyuba, wakatamaki na wao aibu zao zinaanza kuonekana mbele ya watu, aibu ambazo ndugu zangu Mwenyezi Mungu alikuwa amezistiri hazionekani kwa sababu ya kusema aibu za wengine, ikawa na wao aibu zao zikawekwa mbele ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, si vizuri Muislamu kuweza kutaja aibu za wengine, ni moja ya kufungua milango ya aibu zako ziweze kudhihirika kwa watu wengine. Kisha Imam Maliki akasema upande mwingine, wa adraktu bihadhihi albalda aqwama, na nimekutana katika mji huyu wa Madina kuna watu lahum uyuba, hao watu wana aibu, hao watu wana dosari, hao watu wana matatizo yao ndani ya mji huyo. Fasaqatu an uyubi nnas, lakini watu hao walikaa kimya wakanyamaza, hawakusema aibu za watu, hawakuzungumza aibu za watu, kwa sababu ya wao kukaa kimya Waislamu. Fanusiyat uyubahum, na wao aibu zao zikasahaulika kwa watu. Hakuna watu walitaja aibu zao kwa kuwa na wao hawakutaja aibu za watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, si vizuri mtu kueleza aibu za mwingine, na ni vizuri mtu kuweza kumwambia mwenzake kwa yale ambayo ameyaona. Tusiseme aibu za watu. Hatutakiwi sisi ndugu zangu kuweza kusema aibu za watu wengine. Tunatakiwa tuwe mfano wa kioo kama alivyokusudia mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadu almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wama yaqiluha illa al-alimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Inueni mikono yenu mumuombe Mungu msamaha, atakusameheni makosa yenu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale watastiri aibu za watu na mwisho mbaya ni kwa watu wabaya. Nashuhudia kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, na ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba Bwana wetu Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, kwa kazi kubwa aliyofanya mtume mpaka sisi tukaonekana sehemu hii. Hatuna budi kumwomba Allah apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba za kiram na wote watakaomfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Na watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na sisi Waislamu kupitia mifano ili watu wenye akili, watu wenye elimu wapate kutambua. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, almu'minu mir'atul mu'min, Muislamu ni kioo kwa ndugu yake Muislamu. Muislamu ni kioo kwa ndugu yake Muislamu. Idha raa fihi aiba, ikiwa utamuona ndugu yako Muislamu ana aibu ya aina yoyote, Aslahahu, mtengenezee bila kusema, bila kupiga kelele. Mwite pembeni ndugu yangu uweze kumwambia. Ukimsema pembeni unapata dhambi, lakini ukimwambia unapata thawabu. Tujitahidi kuwa watu wazuri. Ni umma umechaguliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili uwe ni kiigizo kwa watu wengine, kwa yale ambao watatuona tunaishi ndani yake, waseme kweli hawa ni Waislamu. Tukifanya hivyo, ndugu yangu Muislamu, tutaishi maisha mazuri, amani na raha, umoja na undugu utakuwa, na kila mmoja atakuwa ni mfano kwa mwingine. Mwenye masikio na asikie, na mwenye akili azingatie. Amri ya Mungu inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa rada Allahumma an arba'ati al-khulafa'i rashidin minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-mubashirin bil janna wa ana ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin fi ad-din. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minna wal amwat ya qadiya al-hajat wa ya mujib ad-da'awat. Nad'uka ya Allah kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an yaminina wa an shama'ilina wa min fawqina wa a'udhu bika min aqtal min tahti. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa ghanimatan min kulli birri والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة ونجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرتنا، ولا هما إلا فرجت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا دائنا إلا قضيت، ولا جاهلا إلا علمت، ولا عسيرا إلا يسرت، ولا عازب إلا زوجت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.